Simulizi: Kuanguka kwa Lusifa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi pamoja na vyote vilivyomo. Kabla ya kuumba dunia, aliwaumba malaika na kuwagawanya katika makundi mbalimbali. Kundi moja lilikuwa la makerubi, malaika waliomtumikia Mungu kwa ukaribu wa pekee. Miongoni mwao, Mungu alimteua malaika aitwaye Lusifa, jina linalomaanisha nyota ya asubuhi. Alikuwa malaika wa kupendeza mwenye sura nzuri, nguvu kubwa, hekima na kipaji cha muziki wa mbinguni. Alipendelewa zaidi kuliko malaika wengine. Lakini Lusifa hakuridhika na nafasi yake. Kiburi kiliingia moyoni mwake, atamani kiti cha enzi cha Mungu. Alianza kuona kuwa hata muumba wake hastahili sifa kama yeye. Akashawishi theluthi ya malaika mbinguni wampinge Mungu. Mungu akiwa mwenye nguvu alimwamuru Mikaeli, malaika mkuu, pamoja na malaika waaminifu wapigane na Lusifa. Kulitokea vita kubwa mbinguni, na Lusifa pamoja na malaika zake wakashindwa. Wakatupwa duniani, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tangu hapo Lusifa, ambaye sasa ni Shetani au Ibilisi, amekuwa baba wa uovu. Kama alivyochanganya malaika, vivyo hivyo anawadanganya wanadamu hadi leo. Ujumbe kwa wasomaji. Katika kizazi hiki cha mwisho, Shetani anaendelea kupotosha wanadamu kwa hila na majaribu mbalimbali. Silaha pekee za kuushinda uovu ni kusoma na kulishika neno la Mungu, kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu anakuja upesi.